Hii kwa wiki ya pili sasa, NTV imekuwa ikikupatia fursa hapo ulipo kuzungumza na kutoa dukuduku kuhusu maandalizi ya uchaguzi mkuu. Hapo jana mwenzangu na leo Frida Mwaka amezungumza na wana Mathare, tuwasikize.
Bila shaka tumekita kambi hapa katika eneo la Mathare katika kaunti ya Nairobi. Na kama unavyoona nyuma yangu ni kwamba biashara zinazidi kuendelea na watu wamejitosa katika biashara zao, lakini ikiwa ni msimu ambao ni wakati ambapo wanasiasa wanaendelea kupiga siasa, bado kuna maswali mengi ambao Wakenya wanaweza kuwa wanataka kujiuliza, na vile vile kuna zile hoja ambazo wako nazo na pengine wangetaka kuzungumza nami. Nimejaribu kufika hapa katika soko hili, ingawaje wanabiashara wanajaribu kunikwepa, lakini ngoja nijaribu kuongea na washaanza tayari kunikwepa. Wacha niongee na huyu kakangu hapa. Ehe, karibu sana katika runinga ya NTV ndani ya Bunge la Wazalendo. Tunataka kuzungumza mawili matatu kuhusiana na siasa. Wewe ni kijana, utakuwa unapiga kura mwaka huu?
Nitakuwa napiga kura tu, hamna shida, nitakuwa napiga kura.
Na unaona vipi hali ya siasa haswa eneo hili la Mathare iko vipi?
Hali si mbaya tu, hali ya kawaida tu, uchumi sema ndio hivyo. Uchumi kwa mgumu sana sasa hivi.
Na hali ya usalama, kwa sababu eneo hili linajulikana kama ni maeneo ambao watu hupigana sana wakati wa siasa, lakini sasa hali ya usalama iko vipi?
Hali usalama si mbaya, tunaweza nasubiria tu tuone mwaka wamejipangaje serikali.
Naam. Naam, asante sana. Amesema kwamba hali ya usalama iko sawa hapa katika eneo la Mathare. Kuna kaka zangu wawili ambao wamesimama hapa, labda mniruhusu niweze kuzungumza nami katika runinga ya NTV. Jina lako, karibu ndani ya Bunge la Wazalendo. Tueleze hali ya siasa iko vipi katika eneo hili la Mathare?
Hali ya siasa katika eneo hili si mbaya.
Naam.
Huku tuko na amani, watu wanafanya siasa zao vizuri na kila mtu ako na maoni yake na tunaheshimu kila maoni ya kila mtu. Hakuna ubaya huku, tuko salama.
Naam. Lakini hapo awali eneo hili limekuwa likionekana kwamba ni eneo la vita. Je, tuseme ni funzo Wakenya wamepata, hawataki tena vita, ama ni hali ya uchumi?
Raundi hii unajua watu wengi tumewekwa katika daraja moja, tuko class moja. Kuna wengine sasa tuko na wagombeaji watatu wa urais.
Wanne.
Wanne. Wale wako juu sana, kuna Ruto, kuna Raila na kuna Wajackoyah. Wengi wako kwa Wajackoyah. Unaona sasa wamebadilika juu ya vile uchumi ulivyo.
Naam.
Sasa Wajackoyah kwa juu sana.
Kwa nini Wajackoyah wako juu eneo hili?
Kwa sababu ya vile tumefinywa sana, lakini anakuja na ako na plani zingine mpya. Hao wengine ni zile plani za zamani. Zile zile tu, huyu anaingilia huyu, huyu anaingilia huyu. Lakini huyu Wajackoyah amekuja na plani mpya za venye tutajikuza na tutatoka katika ile shida.
Naam. Na mtazamaji, unavyosikia Wakenya wanasema kwamba mara kwa mara imekuwa ni pande mbili, lakini kwa sasa wanataka kusikia vitu tofauti ndani ya manifesto. Labda tu nizidi kuzungumza. Nani mwingine anataka kuzungumza na? Mbona mnanikwepa jamani? Ehe, hakuna mwingine ambaye anataka kuzungumza nami? Haya, wacha tuwafuate tu tuzungumze na baadhi yao. Nasikia huku mnataka. Ehe, tumefika kwako Mose. Umejaribu kunikwepa lakini nimefika kwako. Hali ya siasa iko vipi?
Hali ya siasa iko poa.
Ni kitu gani ambacho unaweza sema wewe kama Mkenya unatarajia nini, na je, unajihisi kwamba Kenya tumejipanga?
Tunajipanga lakini si unajua Kenya ni ile ile tu. Mimi sioni kama kuna kitu mgeni inakuja kuchange. Hata wale tunachagua ni wale wale tu. Kwa hivyo mimi kwanza hata sioni haja ya kuchaguana.
Kwa hivyo wewe hutaona kama utapiga kura?
Sioni kama nitapiga. Juu yenyewe maisha imetukaria gumu, lakini tutafanyaje? Hakuna haja ya kuchagua hawa watu. Wacha kukaa hivyo.
Lakini kuna wengine ambao wamejitokeza na wanasema kwamba manifesto yao inasoma vitu tofauti.
Lakini Wajackoyah.
Mnajihisi?
Wajackoyah ni huyo ni commander without nini? Macomrades. Sasa atawezaje huyo? Sasa tunaona afadhali baba mzee.
Haya, kuna mwanamke hapa nyuma yangu. Mami, karibu sana. Wacha tuzungumze.
Asante.
Tunazungumzia masuala ya siasa haswa eneo hili la Mathare. Wewe kama mwanamke unaweza sema hali iko vipi?
Mimi kwa maoni yangu mimi naona vile tunaenda sio vibaya, juu kila mtu ana msimamo wake na mtu anajua mahali atapiga kura. Sisi upande yetu kama mimi ni Mkikuyu kutoka Central, mimi nasema ni baba, baba tosha.
Na sipaduki na sitoki hapo.
Unasema ni baba tosha kwa sababu ako na mgombea wake mwanamke.
Juu sio hata kama angekuwa mwanaume, ni kulingana na manifesto yao. Na angalie manifesto yao na ya wale wengine, naona wale wengine walikuwa kwa serikali na wote walikuwa kwa serikali na wanasema bado mambo ni magumu siku hizi, na wanasema mambo ni magumu na kama wako kwa serikali wangekuwa wamefaa kutufanyia kitu ndio wabadilishe vile mambo iko juu. Saa hii tuko na njaa, kila mtu ako na njaa na kila mtu analia njaa, lakini sasa wanatuambia mambo ni magumu, wakiingia watatubadilishia mambo, na unaona bado wako huko na watubadilishii.
Ni mambo gani ambayo wewe ungetaka kuyaona?
Mimi ningetaka tubadilishe nchi. Kama sasa vile sisi tuko huko chini tuko na shida, watu waangalie juu hata shida ya tumbo tuko naye. Kama ni school fees, upande wa school fees tuko na shida. Juu hata wengine hata wako na watoto na wana shida hata na kuwapeleka shule, wanawaweka tu kwa nyumba. Tungetaka serikali yenye itakuja, kitu ya kwanza ituangalie. Ituangalie sisi, iaguse chakula. Ituagusie chakula. Na ituangalilie.
Wewe ni mkazi wa Mathare, hali ya usalama iko vipi?
Mimi ni mkazi wa Mathare, nakaa hapa. Hapa hakuna shida. Lakini wakati wa kura ikipigwa ndio kuna kuwaga na shida. Lakini saa hii kila mtu ana msimamo wake.
Kwa nini wakati wa kura kuna shida?
Kuna kuwaga na shida, tuseme kuna kuwaga na shida watu wakiona upande ile walikuwa haikuenda mzuri vile walikuwa wanataka. Sasa nao wale wameshinda ndio wanapiga na wale wameshindwa. Lakini saa hii kuko sawa. Lakini wakati wa kura tunafaa tuangaliwe.
Naam, asante sana mami, asante sana kwa kuungana nasi.
Nimefurahi.
Naam, basi bila shaka kufikia hapo sina la ziada, nitakuwa nakomea hapo kwa sasa, lakini kumbuka kwamba nimekujuza niko katika eneo hili la Mathare katika kaunti ya Nairobi, na kama ulivyosikia kutokana tuna bunge hili la Wazalendo wanasema kwamba mengi yamejitokeza katika manifesto, lakini cha msingi zaidi, je, kuna ile manifesto ambayo itamlilia Mkenya wa kawaida? Mkenya wa kawaida atasikika na nani? Kufikia hapo sina la ziada, niite Frida Mwaka nitaitika na kurejesha studioni. Hapa ni Bunge la Wazalendo.